Buenos días, buenas tardes, buenas noches, mis amigos, mis alumnos, mis compañeros también. Entonces, digo una cosita. Si quieres mejorar el español, hay que practicar todos los días con amigos, compañeros. Tienes que llamarles, bueno, venga aquí, vamos a practicar un poco de español porque queremos mejorar. Digo así, sin hablar no se puede mejorar. Entonces, y también puede llamarme y si quiere practicar como por teléfono o así en vivo, estamos juntos sentando en el jardín o cualquier lado, entonces vamos a practicar, porque ahora ya hemos hecho muchas cosas en español, entonces hay que hablar, sin hablar no se puede mejorar. Gracias, chicos. Tukiendelea na darasa letu mbele, tukisoma ile frase hecha, frase hecha ile misemo, lakini ipo mingi misemo, kwa hiyo tutaelezea kidogo tu, alafu tutaendelea kitu kingine. Vitu vingine unajitahidi mwenyewe vitafute kwenye simu. Sasa hivi simu ndo kila kitu. Simu mtu ndo ofisi yake, simu mtu ndo dictionary yake, mtu simu ndo pahala pake pa kufanyia kazi, yani yale kufanya kupata connection, yani kile kitu, yani simu kila kitu sasa hivi. Zamani ukitaka dictionary unaenda maktaba, pengine dictionary yenyewe moja, mnapanga foleni, kalichukua huyu kitabu, unachukua unaandika, unajaza yote yale yalitukuta. Kwa hiyo sasa hivi hakuna vile, vipo vitu lakini kila kitu kwenye simu yako tu unafungua, unataka hichi na nini na sababu gani za Kispain, ficha iko vipi nini, unajitahidi unasoma mwenyewe kitu kama hicho. Okay, poa. Tukiendelea mbele na darasa letu la misemo kidogo tu tutafanya, alafu tutaendelea kitu kingine hapa mbele mbele, tutasaidiana huko. Bueno, chico, entonces kuna misemo tumesoma ile como más vale tarde que nunca, más vale pájaro en mano que cien volando, tipo así, kama hivyo. Kwa hiyo tukiendelea mbele tunaweza kusema kuna misemo mfano me caigo la baba. Me caigo la baba inadondoka madenda, tujalie kapite msichana aidha mzuri au vipi au unazungumza naye na yeye bwana que chula, que guapa esta mujer, me caigo la baba, yani madenda yanadondoka, yani kitu kama ile me caigo la baba, kudondoka kwa madenda, lakini ni msemo. Vile vile kuna msemo mwingine unaweza kusema estaba en babia. Bueno, explícalo bien, explica otra vez, estaba en babia, yani nilikuwa nimelala njiani au nilikuwa sipo, nipo sipo, estaba en babia. Kwa hiyo nielezee tena, explícalo, yani nielezee tena au niambie tena, si nilikuwa nipo sipo au nilikuwa sipo, yani ile mtu wako yupo, sometimes unamsalimia mtu unaishaitikia sasa na kakuona kumbe yuko mbali. Sasa tunasema jamaa anadharau kweli, jamaa anajisikia kweli. Hii ipo, mtu unamsalimia na kutizama, sasa hivi unamuona unapeleka mkono, yuko kwingine. Kwa sababu ukimshtua pale vipi tena kushtua hata huko sasa, ah bwana sababu mbali, unafahamu. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo, estaba en babia. Unaweza kusema enchufado. Enchufado maana yake enchufe, yani ku enchufar kutia waya kama simu kwenye plug una charge enchufar. Lakini enchufado wao wanatumia kitu kama tujalie, mimi bosi nafanya kazi sehemu, lakini zimetokea nafasi za kazi, naita jamaa zangu, ndugu zangu, watoto wa rafiki yangu, watoto wa shangazi zangu, nawaita kwanza. Wengine wakitaka kazi wananunua. Kuna kazi ya jeshi dola laki ngapi au kazi hizo zinakuwa kwa hiyo inaitwa enchufado. Yani wewe uko juu, yani ndio waya charge imetoka kwenye umeme unaingia kwenye plug, unaingia kwenye waya, unaingia kwenye simu. Ndio inaitwa bueno enchufado. Bueno, sí hay un puesto de trabajo. Trabajo sí hay, pero bueno, es muy difícil. Es bueno, enchufado. Yani ukishazungumza hizo enchufado unafahamu kwamba mzizi ulioko juu unavuta si jamaa zake tu, pengine mpaka watoto wa rafiki zake, lakini kunaweza kuta mko katika interview watu tele pale, alafu unakuta wengine wanatawanyika, wengine wamepata, au mnaitwa kila siku mnaenda, wale wanakwenda kila siku, siku ya kazi yenyewe sasa wanaingia watu wengine, watu wengine walikuwa wale hawaji. Kwa hiyo inaitwa enchufado. Yaani ndio kama tuseme unapika pilau, pilau lina shangwe tele, mdalasini humo humo, pilipili manga, uzile, Vitunguu sijui vinachanganya nini nachanganya nini. Kwa hiyo sehemu ya kula na hiliki pia zimo. Sehemu ya kula wale kupelekwa mdomoni, ile midalasini kwa pembeni, pilipili manga mtu anaweka pembeni, hiliki zile inawekwa pembeni, labda anabahatika kuingia huyo wa nini mdalasini nini hizi ndogo ndogo ndio nini uzile unabahatika kuingia nini. Kwa hiyo unakuta hata wale unapopikwa hata lakini sehemu ya kula vitu pilau hilo vitu vingine vinakaa pembeni. Kwa hiyo hata katika utafutaji wa kazi vile vile inakuwa kama hivyo, unaweza kutafuta watu wengi wakabahatika kidogo, alafu hicho kitu enchufado ndio kinakuwa kinafanyika. Kwa hiyo msemo huu unakuwa enchufado. Nimetoa maelezo mengi, sio kama nataka kukera watu au nini, hapana, tunasoma. Kwa hiyo inakuwa hii naelezea tu enchufado, na pengine vipo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio enchufado, yani kuchomeka waya plagi pale kwenye plagi, unatoka umeme kule umeingia katika plagi, plagi inatia waya chaji, waya chaji na kwenye simu. Kwa hiyo inakuwa kama mtiririko, ndio inatoa enchufado. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo. Unasema mfano quien pone el cascabel el gato, nani atamvika paka kengele? Hii kumvika paka kengele nikisema hivyo hapa unafahamika msemo wetu wa Kiswahili. Yaani tujalie pengine mtu anakuja ambaye tunataka aambiwe kwamba aache tabia yake ya kusema sema watu ovyo, lakini pengine yeye mkubwa kuliko sisi, lakini katika sisi hatuwezi kumwambia. Namchagua mtu bwana, bwana wewe utabidi ndio mvike paka kengele. Kwa yule mtu ndo anapaswa kuongea kwa sababu ndo rika zake tuseme. Kwa hiyo nikizungumza kumvika paka kengele kwa Kiswahili tushafahamu, najua ndio kama hivyo. Quien pone el cascabel el gato. Cascabel ni ile kengele anafunga kama paka shingoni, unafahamu. Okay, na kuna nyingine kuna no hay mal que dure cien años, yani hakuna ubaya unaishi miaka 100 au hakuna ambayo hakuna lisilokuwa na mwisho, pia inafahamika hiyo kwa Kiswahili. Kuna kitu kingine nimalizie, inaitwa chichon. Chichon yani kuna kitu unaitwa kayate. Kayate yani shut up. Kayate ile lakini ya kamandi ukali, lakini chichon tuseme okay, nakwambia siri lakini uwe yani ushata kuyone mdomo wako au ufunge mdomo wako, tia zipu. Yani nakwambia bwana hablo lo que hay pero tu chichon, nazungumza kilokuwepo, yani nakwambia ile kweli hasa, lakini yani nadhani ushanifahamu usizungumze yani usilizungumze uwe kimya uwe kama ile shut up, lakini ile kule ya kamandi hii hapa kama bwana tujichone, ehe, kitu kama hicho hapo. Okay, chichon. Okay, gracias. Tunaendelea mbele kidogo, labda tugusie hizi kuna verbo estar, verbo ser. Si lazima sometime kuelezea mambo ya tense tu nini, unaweza kuchomekea vitu vidogo vidogo kama hivi hapa. Mfano estar ikiwa na cansar, cansar hapo inakuwa verb mbili, lakini hatuenda katika verb. Nazungumzia cansar, ile cansar unaipeleka cansado katika past. Kwa hiyo unachukua ile verb unatumia na cansado, yani inakuwa cansar kuchoka, estar to be. Kwa hiyo unachukua ile verb moja estar, alafu ile mwisho inakuwa cansado. Kwa hiyo cansado hapa kuna sifa ya kike na kiume na wingi, tunasema gender na numbers. Kwa hiyo kusema estar cansado au estar cansada, wa mwanamume au wanaume atatumia cansado, wanawake atatumia cansada. Kwa hiyo unachambua ile estar, alafu kuna ile cansado au cansada unapeleka hali ya umoja na wingi. Mfano natoa verb moja hii estar, estoy, estás, esta, estamos, estáis, están. Kwa hiyo kusema estoy cansado, nimechoka mimi mwanamume. Estoy cansada, nimechoka mimi, lakini nani mwanamke kasema a. Kwa hiyo wataenda mtu wa kwanza mimi, wa pili wewe, wa tatu yeye. Hii itaenda hali ya umoja. Sisi, nyinyi, wao itaenda hali ya wingi. Kwa hiyo estoy cansado, nimechoka. Lakini ukizungumza Kispaini wanaweza kukata kuambia estoy cansao, ile cansado wanasema oh, unasema okay, lakini nazungumza hivyo kwa kusomesha kwa sababu tuko level ndogo au level tofauti. Hapo mbele tena itakuwa si Nikishafika darasa shafika kubwa kidogo, tutakuwa nazungumza kwa Kispaini tu ili najua watu watakuwa wanafahamu. Kwa hiyo estoy cansado, estás cansada, estás cansada. Okay, estoy cansado, estás cansado, está cansado. Kwa hiyo nimechoka, umechoka, amechoka. Ikiwa mwanamke sifa ya kike, estoy cansada, estás cansada, está cansada. Amechoka, nimechoka, umechoka, amechoka. Estamos cansados, tumechoka. Estáis cansados, están cansados. Estamos cansadas, estáis cansadas, están cansadas. Kwa hiyo unapeleka hali ya umoja, hali ya yake hapo umechoka. Kuna estar bien, estar mal, yani kwa to be, yani fine, yani kuwa mzima na kuwa sio mzima au kama kuumwa au hali nyingine. Estoy bien, ndo kama tunazungumza estoy bien. ¿Cómo estás? Estoy bien. Estás bien. Kwa hiyo estamos bien, estáis bien, kitu kama hicho hapo. Estás mal, estoy mal. Kuna estar loco, kuwa chizi. Estar loca, mwanamke. Está loca, yani chizi mwanamke. Estoy loco, está loco, chizi mwanamume. Kwa hiyo unasema estoy loco, estás loco, yani kitu kama hicho unachambua estar. Wewe kazi yako kuchambua estar na kule unatia hali ya umoja na wingi, kike, kiume. Umefahamu? Mfano unasema estoy enamorado, estoy enamorado au estoy enamorada, yani niko kwenye mapenzi. Estoy enamorado. Bueno, hay canciones de merenguito tipo bachata, salsa, estoy enamorado, están hablando así, tipo así. Entonces, como estoy enamorado, niko katika mapenzi con una colegiala, mtoto kijanafunzi au kuna estudiante au con una mujer, yani na mwanamke, estoy enamorado, au estoy enamorada, mwanamke atasema. Mpaka hapo nadhani iko sawa. Kuna estoy dejado, estoy dejado, estoy dejada, yani nimeachwa, nimeachwa. Estoy dejado, estoy dejado con mi mujer, nimeachwa na mke wangu, mke wangu. Estoy dejada, nimeachwa, yani nimeachwa, naweza kusema kimapenzi au kwa nini chochote. Bueno, hizi ni aina za tekniki vile vile za kuzungumza. Kwa hiyo estar unaweza kuchambua hali ya present, ukachambua hali ya future, ya past. Estaba enamorado, nilikuwa katika mapenzi. Yo estaré enamorado, inaweza kuwa nitakuwa katika mapenzi. Kwa hiyo unaweza kuwa ile verb estar, ukishajua ile verb estar unajua hii ni verb infinitive. Kwa hiyo hali utaichambua na tense unataka kusema au kitendo unataka kusema kama cha muda huu au cha muda unaofuata au cha muda uliopata. Kwa hiyo estar ndio unacheza nao ile kule enamorado au locos au bien au cansado, unaichambua hali ya umoja. Ikiwa mko wingi unapeleka hali ya wingi, ikiwa mko kiume unapeleka kiume, ikiwa kike unapeleka kike. Hiyo niko kama hivyo. Kwa hiyo natia baadhi ya vipande vipande hivi nipate kusaidia, na vipo vingi, vingi tu. Hizi zote ni njia za kuzungumza, si lazima uzungumze tense fulani na nini. Vipande vya hapa pia vinahusika. Kuna vya ser pia to be, tutaviona mbele huko pia. Ivapo visome vielewe. Kama hujaelewa ni follow, yani ni comment huko chini niulize, nitakufahamisha. Muchísimas gracias, chicos. Hasta mañana por la tarde. Gracias por todo.